Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Hawa jamaa naona wao bwana wanatafuta ugomvi na mtu hata kama yuko kimya bwana.
Hata kama yupo kimya.
Eh?
Tanasha sijawahi kuona amemwongelea Zari vibaya. Hivi au kufanya labda kufanya kitu chochote akamwongelea Zari si ni nini?
Amina.
Tofauti na kipindi kile kwamba kukutanisha watoto.
Zari anasema
Nani alisemaga kukutanisha watoto?
nani?
Alikuwa nani alisema kwamba kukutanisha watoto?
Tanasha mwenyewe.
Alikuwa Tanasha kwamba endapo ikitokea fresh hata
Eh. Lakini pia Zari ashagawahi kumwongelea Tanasha kwamba alikuwaga anamuonaona anakuja kucomment kutafuta followers na nini
Okay. Kwenye peji yake.
kwenye page yake.
Sawa sawa.
Nakumbukaga hicho kipindi.
Yeah.
Sasa Team Zari bwana wanamtaka Tanasha maneno wakati mtu yupo kimya, na sasa hivi tuko kwenye mfungo wa Ramadhani bwana.
Yeah, kweli.
Watu bwana wataki kutenda dhambi, lakini watu wanajaribu kuwaingiza kwenye dhambi watu.
Sasa wanakulazimisha utende dhambi yani kwa lazima, kwa matakwa yao wenyewe.
Lakini nadhani Tanasha hana hii tabia, hata kama asingekuwa katika mfungo, si mtu wa kujibizana.
Yeah. Yeah, of course.
Si mtu wa kujibizana mitandaoni, hasa kwa kile kitu ambacho anakiona hawa jamaa wananitafutia tu ugomvi wa bure.
Kweli.
Sasa hapa ni kwamba Team Zari bwana, Zari Nation huyu amemposti hapa Tanasha, na Tanasha alikuwa hii ni picha ambayo ameposti juzi hapa kwenye akaunti yake ya Instagram.
Okay. Aliposti kwenye akaunti yake.
So Zari Nation akaja akasema kwamba shogangu Mrs Chibu na visempere vyake kifuani anajikuta mwenyewe.
Sasa amewakosea nini sasa jamani? Anajikuta nani yani? Huyu si ni msanii?
Eti anasema kwamba shogangu Mrs Chibu na visempere vyake
Okay. Kifuani. Anajikuta ni bonge la star.
au kwa sababu Zari yeye yuko na mwanaume wake nini, hana time na Mondi nini.
Hapo nashindwa kuelewa. Sasa kwa sababu ukiangalia sababu ya kumpaka Tanasha kwanza kumhusisha kumuongelea haipo, yani sababu ya msingi kwa nini Tanasha mnamuongelea hivyo, Tanasha hivi na hivi, sidhani Tanasha.
Haipo ya.
Tanasha kwanza sio mtu wa maneno. Tanasha hata kama ishakuwa kukosea timu Zari, sidhani kama kuna kosa kubwa kiasi hicho cha kuwa wanamchamba chamba hivi. Lakini ndio hivyo kwa sababu wenyewe wameamua, hawezi, usiwapinge.
Kweli. Huyu hapa mwingine, huyu hapa akaja akasema kwamba Mkenya mwenza, kwa huyu hatuko pamoja, ila kwa Hamisa nitakubaliana na wewe.
Huyu ni Mkenya.
Huyu ni Mkenya. So anasema kwamba kwa huyu Mkenya mwenza sitokubaliana na wewe, lakini kama unamtusi Hamisa, hapo tuko sambamba.
Anasema Mkenya mwenza? Sitakubaliana na wewe. Lakini fresh. Kwa maana yake ameumia. Ameona timu hizi ni hatari. Kwa hiyo ameona kama Tanasha anatukana hana kosa. Kwa nini tena atukanwe? Kwamba kwa Tanasha tutakosana. Lakini kama ni Hamisa fresh.
Kweli.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba huyu mdada siku zote hajawahi kuwa na issue na nyie, wala hajawahi kuwatukana nyie, so acheni kwa kumzalilisha kila mwanamke wa Diamond Platnumz.
Okay. Safi sana.
Safi sana.
Ameandika kitu kizuri sana. Kwamba hajawahi kuingia kwenye ugomvi na nyie.
Yeah.
Yaani mpaka mfikia hatua kwanza kumchukia huyu Tanasha ashakufanyia kitu gani? Kwa hiyo inabidi mwache, na sio kila mwanamke wa Diamond mnaingia naye bifu.
Huyu hapa Zari Nation hapa akaja akasema unawashwa wewe eti kila mara naona unanitafuta. Huyu hapa akasema kwamba truth be told, hauna sababu ya kuwa kila siku unamtusi. Anasema huyu mdada ni mpole sana.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba hata mimi leo hii sikusapoti kabisa, huyu mdada hanaga jambo na nyie.
Kwa hiyo umemkataa Team Zari mhusika amekataliwa.
Wamemkataa. Team Zari mhusika. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba beautiful Tanasha Donna Oketch tunampenda sana. Huyu anasema kwamba don't hate her, usimchukie bwana kwa kiwango hicho, hajafanya chochote wala kuongea chochote, so mwache aishi maisha yake, jaribu kutafuta umaarufu kupitia watu wengine.
Kwa hiyo leo Team Zari wameenda wapi? Mbona inaonekana Team Tanasha ndo wametawala hii page?
Team Zari leo wako kwa Kajala kule Team Zari.
Hapo wanashambulia kule. Kwa sababu wanaonekana wamekuwa wakali sana kwamba huyu anakosa, na ukiangalia kweli Tanasha ipo kimya, hajawahi kujibu kitu chochote kibaya.
Huyu hapa anasema kwamba sijui anavaga nini huyu mdada, halafu anajikuta star kweli kweli.
Jamani, ni star of course, kwa sababu kama ukifika hadi hatua huko na yeye anamuongelea basi ni star.
Yeah.
Star ni mtu ambaye anakuwa anajulikana, yuko popular kwa watu wengi, yani kila mtu anakuwa anamfahamu. Mtu wanamjua.
Kwamba watu wengi wanamjua.
Kwa hiyo ukiona hadi kwa Tanasha ukiuliza vipi Tanasha unamfahamu?
Ukitaja Tanasha unamjua mjui?
Watu wanasema yeye anamfahamu. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho.
Kweli.
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba anasema kwani mwenyewe anasemaje jamani? Nataka kumsema wala siku hizi.
Kwamba kwani mwenyewe anasemaje?
Kwani
Kwani anasemaje?
yeye mwenyewe anasemaje?
Muhusika.
Muhusika.
Okay.
Unasema kwamba she is so beautiful. I love her very very much. Hanaga maneno. I wonder why you hate her.
Kweli bana. Ukifika hata watano wote wanamtetea mtu mmoja, basi unabidi ujichunguze, ujue kumbe wewe unawezekana una matatizo. Kwa sababu ukiona mtu kila mtu anasema huyu ana matatizo huyu, mbona umemweka? Inabidi umwache bana. Tanasha hana mambo hayo.
Huyu hapa akasema kwamba then go report it to police.
Kama namchukia.
So kama mnaona mimi namchukia, namuonea.
Kama namuonea, Basi nenda polisi mkaripoti.
Nenda polisi ukaripoti, lakini akaenda akasema kwamba I don't hate her at all. Mimi simchukii.
Ila ni kwa chochote.
Kwa chochote.
Ila tu
anapenda kumsema sema kwa mabaya.
Tunachangamsha genge. Tunachangamsha issue ziende kama kawa. Hatari sana. Lakini sio vizuri. Tanasha akana maneno mengi sana kiukweli. Tanasha sio mtu wa kivile kujibizana. Hata kama utamkosea kwa wakati ule, yeye ni mtu ambaye atakaa kwanza kimya, baadaye sana Kwa mafumbo, sio atakuja moja kwa moja kwamba huyu si alijibu hiki na hiki na hiki.
Anakuja kujibu baadaye, tena kwa mafumbo.
Hata live zake akiingia ni tofauti, aweza akaongea kwa kuchamba, akaongea si hivi na hivi. Yaani dada mmoja ambaye ni tunasema kama ni watu ambao wanafikiria kabla ya kutenda. Kama anafikiria kwanza ili nikija nikafanya hiki sijakawa kitu kibaya zaidi. Kwa anafikiria kabla hajatenda. Usifanye maamuzi kabla hujafikiria. Tanasha yuko vizuri sana. Sasa watu waseme tu wanamwataki, wanamwandaa
Tanasha kasharudi Kenya? Yupo Kenya
Yeah, sasa atakuwa Kenya kwa sababu unajua kule nje mambo ya maandalizi ya iftari si nini, wewe unanunua sijui atakuwa anaenda siku la, kwa hiyo inabidi urudi uwe nyumbani, somo ikikuta ukiwa nyumbani unaandaa mwenyewe iftari yako, unapika, unakula jioni.
Tunasubiria video bwana ya complicationship.
Ya, nahisi inaweza katoka. Itatoka labda baada ya nani? Kwa sababu sema ishakamilika ya. Anasema kila kitu ishakamilika, ila tu ni swala la kuiachia. Nahisi baada ya Ramadhani inaweza kaachia hiyo video. Unajua sasa ni kidogo shule waga zinasimama kwanza nini. Lakini hata kama kiachia sasa hivi sisi fresh.
Sisi tunapaa nayo.
Sisi tutaisikiliza, tutaiangalia kama ni YouTube nini fresh, tutasupport. Kwa maana yake acha kama taipa muda kwa ajili ya Idi ipite. Mwezi Ramadhani upite, siku ya Idi hata kaiachia fresh pia.
Tutaruka nalo.
Tutaruka nalo tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.